Kwanza ni kuelewa kwamba wao walikuwa ni watu wapenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wakapata cheo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kitu cha pili ni kwamba walikuwa na kanaa ya maisha, na wakati ubinadamu pia ulipoingilia walikusanywa, wakaambiwa kwamba ambaye ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake basi avumilie, na mtu ambaye kwamba apenda dunia basi nimpe talaka yake ende zake.
Naam. Naam. Ndio.
Na wakategua wote kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakavumilia, kwa sababu mtume alikuwa wakati huo hana kitu.
Naam. Mm.
Sasa maisha ile wataka kuishi na anao wengi, na katika kuwa nao wengi, ukiangalia tarehe ya mtume kuoa, hakuwaoa kwa sababu apenda wanawake, huo na shepu hii nitaoa na shepu ile nyingine pia. Aliwaoa wengi walikuwa wamefiliwa na waume zao, wengi hawajiwezi.
Naam.
Sasa hii kwanza wakavumilia, wakastahimili, wakaishi mahali pamoja kwa imani, kwa huruma, japokuwa ile siku moja moja kuwa na mke ni lazima, hilo halina budi.
Naam.
Mwanamke anaweza kuambia mimi mume wangu ukitaka kuoa usijisumbue, mimi nitakutafutia, lakini wewe la ukikubali itakuwa balaa.
Ndio.
Sasa wale walikuwa na huruma na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwangalia na wakienda jihadi pamoja, na elimu zote wakisoma pamoja, na hata ule aliosema mimi kama ni kumpenda Mungu na mtume mpaka shida hii, mimi ni fadhali niende zangu. Mtume akampa talaka, na mwisho wake akaonekana barabarani kama mwandazimu, yani hukota mavi ya ngamia ile akila, kwa ile hali yake ilivyobadilika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunavyojifunza katika nyumba ya utumi, katika wanawake ni kama Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Fatima ameolewa na nyumbani akisubiri kwa Saidina Ali, hakuna kitu, mpaka mwisho akaja kushtakia kwamba mikono yake imekatika kwa kusaga, kwa kutumia jiwe lile la kusaga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kumpatia mtumishi akampa dua kusoma, naye akavumilia mpaka ukamsikia huyo Saidina Ali ni Saidina Ali, alikuwa nyuma yake ni mtu sampuli hiyo.
Naam. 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 Naam.
Pale unapoambiwa waraa kulli adhimi mraa, ni kama huyo. Wengine si mraa mke wake, ni mamake, maanake mamake ndio uko nyuma, lakini mke wake alomuoa hafanyi kazi itakikanayo.
Tayeb. Tayeb. Ndio. Naam.
Lakini Saidina Fatima akafanya kazi kumlea Saidina Ali, kumsaidia, na pamoja na kuwa nao mashakili hayakosekani. Kwa hivyo ni mambo kama hayo, ilmu ile wakieneza, wakisoma, wakizunguka, wakienda kwenye vita na wakiuliza maswala. Moja kubwa kabisa ni wakati alipookoa jeshi zima,
Naam.
wakati wamekwenda baada ya zita za Hudaybia, mwanamke mke wa Mtume ndio ameokoa ile situation baada ya watu kuwa wamejam, sasa wataka kumkanyagia Mtume, lakini yeye ndio akampa fikra kwamba wewe nenda kwa nyoe, utoke kwenye ihram na hawa wengine wote watafanya, na akafanya hivyo na umma ukaokoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanamke ni usaidizi mkubwa, na wake za Mtume tukiwasoma itakikana nisauna haula rasul, tusome hiyo mmoja baada ya mwingine tuone.
Naam.
Sasa wale wanawake katika darasa zao yatakikana wasomeshe hii ili wajue wake za Mtume waliishi namna gani, walikwenda vipi na Mtume, na wakawa wao wamekuwa namna.
Naam. Naam. Naam.
Pia hawakwenda kwamba ni saba halala, wameambiwa nini?
Naam.
Initaqaitunna,
Yani saa nabii lastunna ka ahad.
yani sana naam. Mwisho wakaambiwa kwamba na ikiwa hamtamcha Mwenyezi Mungu basi muna adhabu kali mtaipata.
Naam.
Kwa hivyo wake za Mtume ni sawa, badali ya hapa mara moja kukoma, wale wanawake waweke durus na kuwe na zipindi za mke wa Mtume mmoja baada ya mmoja, tumsome alikuwa akiishi namna gani.
Naam. Naam. Tayeb.